Taarifa ambazo ziko town, inadaiwa kwamba zile sekeseke ama lile sekeseke la Official Lyn pamoja na Diamond Platnumz, kwa taarifa ambazo ziko town na inasemekana kwamba Diamond Platnumz amemtengenezea ama ni moja kati ya watu ambao kuna kitu amemfanyia Official Lyn na ni kitu kikubwa ambacho kimetajwa kwenye vitu ambavyo anamiliki Official Lyn. Imekaa vipi? Karibu sana na ujiunge na sisi ili mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi. Jiunge na sisi kwa kusubscribe na baada ya hapo taarifa zote zitakuwa zinakufikia kwa wakati. Heshima na asante kwa wote ambao tayari wameshajiunga na sisi na bado wanaendelea kutufuatilia kupitia kwenye hiki ambacho tunaendelea kukifanya. Alafu uzuri wa online, huhitaji kutembea na TV, basi unahitaji kuwa na simu yako ya mkononi ama laptop, inakupa nafasi ya kuweza kufahamu what's trending, what's going on huku duniani. Sasa town few days zilikuwepo vitu vingi sana ambavyo vilikuwa vinaendelea kati ya Official Lyn pamoja na Diamond Platnumz. Tunafahamu sasa hivi Official Lyn anafanya muziki na ameingia kwenye game ya muziki wa Bongo Flava, lakini before watu wengi sana walikuwa wakijiuliza na kutafakari ni namna gani ambavyo mwanadada huyu mrembo anatengeneza pesa na stuff like that. Kwa hiyo kila mtu alikuwa anazungumza cha kwake ama kila mtu alikuwa na comment cha kwake, lakini sasa hivi ameamua kuingia sasa kwenye muziki serious na anafanya muziki wa Bongo Flava, na watu wanasema kwamba inawezekana sasa hivi anatumia hiyo njia kuonekana kama ndo anatengeneza pesa kupitia huko, lakini bado watu wanajiuliza kwamba ni wapi ambako anatengeneza mkwanja mrefu ambao amekuwa nao. Sasa few days baada ya Official Lyn kusemwa sana kupitia kwenye mitandao ya kijamii kwamba hana sehemu ya kuishi wala nini, aliwahi kuonyesha moja kati ya gari lake, lakini pia na nyumba ambayo anaiishi yeye mwenyewe Official Lyn. Hiyo ilikuwa ni baada ya comments za baadhi ya kina dada ambao walikuwa wanamcomment Official Lyn kuhusiana na maisha yake ambayo anaishi. Aliamua kuonyesha hivyo na kuthibitisha kwamba yeye anakaa sehemu nzuri na bado ana drive, kwa maana ya kwamba ana gari nzuri na vitu kama hivyo. Sasa taarifa ambazo ziko town ama faili ambalo limefika town, inasemekana kwamba vitu ambavyo Official Lyn anavimiliki ama vitu ambavyo Official Lyn anavyo, Diamond Platnumz ameweza kuhusika, kwa maana ya kwamba alimmegea kidogo kitu na kumweza kumsababishia mwanadada kuweza kusogea kidogo hivi hatua kadhaa, na ndio maana sasa hivi anatamba huku town na vitu ambavyo anavyo. Inasemekana lakini kwamba hizo ni taarifa za chini chini ambazo ziko town kuhusiana na Official Lyn, na kama ambavyo unafahamu ama una kumbukumbu vizuri, Diamond Platnumz ni moja kati ya wasanii ambao wameshawahi kuwa kwenye mahusiano na mwanadada Official Lyn, na juzi kati uliona mapicha picha ambayo walikuwa wanaleteana masekeseke ambayo lilitokea kati ya Diamond Platnumz pamoja na Official Lyn kwenye ile issue ya kwamba Diamond Platnumz anadaiwa kwamba alikuwa bado anamtaka Official Lyn kimapenzi na Official alikuwa hamtaki Diamond Platnumz. Ilikuwa hivyo, ni moja kati ya kitu ambacho kilitrend. Sasa hivi ndio hicho ambacho kinazungumzwa pia kuhusiana na Official Lyn na vitu ambavyo anavyo. Inadaiwa kwamba mnyama Diamond Platnumz Simba ameweza kuhusika kwa kiasi kikubwa sana kwenye mafanikio ama kwenye mali ambazo sasa hivi Official Lyn anazimiliki. Taendelea kufuatilia na kuweza kufahamu kama kinachozungumzwa kipo ama kama hakipo, basi inawezekana kinakuja kuhusiana na issue ya Official Lyn pamoja na Diamond Platnumz. Baki na sisi ili mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Ni rahisi sana, subscribe na baada ya hapo zitakuwa zinakufikia popote pale ambapo utakuwepo. Na uzuri wa online, huhitaji kutembea na TV, unahitaji kuwa na simu yako ya mkononi ama laptop, then uwe na bando tu, unakuwa una uwezo wa kustream live popote pale ambapo utakuwepo. For now, nukta inahusika.